Familia 50 za Isiolo zanufaika na vyakula vya iftar kutoka benki ya Absa. Takriban familia 50 kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Isiolo zina kila sababu ya kutabasamu baada ya kunufaika na msaada wa vyakula vya iftar kutoka Absa Bank kupitia tawi lake la Isiolo. Msaada huo unalenga kusaidia familia hizo kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa urahisi, huku zoezi la kuwasajili wanufaika likiongozwa na Alfalah. Akizungumza na meza ya runinga ya WASO baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, meneja wa tawi la Absa Bank Isiolo, Wario Waqo, aliwashukuru familia zilizonufaika kwa kujitokeza na kuitikia wito wa kupokea msaada huo, akisisitiza kuwa benki hiyo itaendelea kushirikiana na jamii katika kusaidia wenye mahitaji.
Kila mahali kuna tawi letu huwa tunasaidia mwezi mtukufu ama mtakatifu wa Ramadhani. So tuna furaha kubwa sana siku ya leo kuweza kupeana vyakula ambavyo mnaviona hapa. Ni vyakula ambayo iko na mchele venye Shekhi amesema hapo awali. So sisi tu yetu ni kusema tu asanteni sana kwanza kuja, si ndio? Si kila wakati mtu anaweza kuja hata kuchukua msaada, si ndio? Sisi tuna furaha sana mumeweza kufika hapa.
Kwa upande wake, msimamizi wa taasisi ya Alfalah Sheikh Ahmed Seth alisema kuwa kila familia ilipokea kifurushi kilichokuwa na vyakula chenye jumla ya kilo 14. Kifurushi hicho kilijumuisha mchele, unga wa ngano, unga wa mahindi, tende pamoja na lita 2 ya mafuta ya kupikia.
Tumefanikiwa kwa ufadhili ya Absa Bank kuweza kuwahudumia watu 50 ambao wako katika mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ambapo wameweza kusaidiwa na vyakula ya aina mbalimbali. Kila mtu kwa kiasi alipata chakula ya kilo 14 pamoja na lita 2 ya mafuta ambayo bila shaka itaweza kuwasukuma mpaka mwezi wa mtukufu wa Ramadhani itafika ukingoni. Nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wahusika wa Absa wakiongozwa na meneja wao Bwana Wario na wale wengine ambao wameandamana nao kwa hii msaada ambao kwa hakika imekuja kwa wakati hitajika. Tunajua kwamba sehemu hizi ziko na ukame kali sana, wananchi ambao hasa wanaishi mijini kuna umaskini wa hali ya juu, na hii msaada itawasaidia kuhakikisha kwamba wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salamini. Naomba pia wananchi kwa jumla, wale ambao wananisikiliza, tuweze kudumisha amani, na kwa sababu kukiwa na amani ndipo hata biashara inaweza kuwa, banki kama hizi zinapata mapato na zinaweza kusaidia watu.
Nikiripotia runinga ya WASO, jina langu ni Hadija Liban. Runinga ya WASO ya kujuza na kukuburudisha.